Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa na baada ya Juma Lokole kuwa amemwandikia ujumbe mrefu kwelikweli Kajala, so hapa naona comments za watu zimekuwa ni nyingi sana. By the way, Juma Lokole kaandika huu ujumbe kwa Kajala baada ya Kajala kuweza kutoka polisi kwamba pole sana Kajala, litaisha haya nao yatapita na litakuwa, anasema kwamba na litakuwa ni somo pia. Wasanii si watu, anasema watakutumia wakiona kuna faida ya kutrendi. Sema naumia sana, mtoto wako ana umri wa miaka 19 tu kwenda jela, na huku baba yake anafanya ma interviews za ajabu kwelikweli. Anasema sijui future gani huyo mtoto anatengenezewa ya rabi. Mara nyingi amekuwa akisema namlea mwana, kwamba anamlea mwanaye peke yake kwa shida sana na kumsomesha. Hili ni swala ambalo limenigusa sana, na hisi hili swala lina maelezo ya kina. Kuna jambo si la kawaida kwenye malezi hapa. Naona single mama mnanielewa. Lifestyle yako na mwanao badili mama, have a privacy akiisha haya dadangu. With someone, kwamba with someone more futured we live we learn. Kipindi hiki cha mfungo ni kipindi cha kusameheana na kuoneana huruma na kuponya nafsi zilizoumia. Kipindi cha kutoa. Mungu aongoze, Mungu akuongoze dadangu. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba nyie si ndio mlikuwa mnataka trendi? Haya sasa ka trendi. Kwa sababu kwamba sasa si walitaka kiki, kimeumana, ustaa unaendelea kukua, lakini msiwaze. Kwa sababu kwamba kwani Juma umekuwa mwanamke saa ngapi tena? Alafu wewe si ndio shabiki mandazi wao? Una ufanye sasa wapelekee chakula Lupango na upigane mpaka mpate dhamana. So lakini wameshatoka polisi.
Ya, washatoka polisi.
Alafu hao wanafurahia hawa.
Kwamba wewe ndio kwa shabiki yako, shabiki zao, shabiki mandazi. Endelea, ulikuwa unapambana, unafagilia. Kwa sasa hivi wako selo wapelekee chakula. Wameshapata zamana, wameshatoka na tumesha nahisi wanatugiza wameshapata taarifa.
Yeah.
Kwa wapo asibu laiani, kwa labda sasa hivi anacho kichobaki ni kuangalia sasa tunafanyaje maswala.
Kweli.
Unajua unaweza kutoka nje ukasema sasa inabidi tukusanyikane hata wale wote ambao tunahusika tujadili tunalifanyaje hili swala ili hata kama tutakapokuja kwenda kule tuwe na kauli moja kwamba jamani tuna hili swala tunataka sisi liishie tu kinyumbani kwa pamoja, mnakubaliana.
Kweli. Kweli. Wote kwa pamoja.
Umeona? Kwa hiyo lakini ukisema kwamba kila mtu abaki na la kwake, hamna yani
Kuna wengine watabaki.
cha kuwashauri mimi nilikuwa natakiwa afanye hivyo. Inatakiwa kila mtu sasa hivi wakusanye, yani wapigane hata simu, wakutane, jamani tufanye hivi, tutakapokuja kuitwa mara ya pili tuwe na kauli moja kwamba si swala la kuishi.
Sema kila mmoja, wakienda kila mmoja, kuna wengine watashinda, kuna wengine watabaki.
Ya, useme ndio hivyo. Kwamba kushangaa,
Kina Rayvanny wakina nani hawa watu wana watu wengi, wana watu wazito.
lakini kwenye kesi ndugu yangu haina uzito. Kama unakosa unakosa tu. Yaani kama unakosa haina cha uzito wala ujazo. Unaona lazima sheria itafuata mkondo wake. Yaani kwenye sheria penyewe haijalishi wewe ni nani. Ndio maana nakwambia sheria inakula mbele na nyuma. Mpaka hata kiongozi wa nchi mkubwa ambaye hata ni rais anaweza kama kuna tatizo limetokea inahitaji sheria ifuate mkondo wake. Anasimama ana mahakamani na hukumu inapita. Kwa hiyo pale kwenye sheria haina ukubwa. Haina kwamba wazito upo huko na kina nani, sheria itafuata mkondo wake. Lakini useme ndio hivyo, inabidi wenyewe wakubaliane, kama wanasameana, wasameane. Wana wakili kwamba tutarudia. Umeona?
Wakili
Wakili wenyewe kwa sababu sheria tena unaweza kusema kwamba sisi tunasameana, lakini bado serikali ikasema kwamba hivi ni kwa nini picha kama hizi mnaruhusu zivuje?
mbele ya Okay.
Kwa hiyo sisi tunawashtaki kama serikali sasa kwamba sisi hatupendi vitu kama hivi.
Kwamba mmemalizana na Harmonize, sasa tunakuja kimaadili ya kibongobongo.
Ya kiserikali mnaharibu nani watoto vizazi vijavyo wadogo wadogo wale wakija kuona kwamba kama wasanii wanafanya hivi, sisi kwa nini tusifanye?
Okay. Okay.
Kwa hiyo maana yake inabaki tena kiserikali tena hapo. Kwa hiyo ni kuombeana tu mambo yaishi.
Huyu anasema kwamba mimi nampenda Shilole na lifestyle yake na mabinti zake. Huwaoni mitandaoni kwa mwaka ni mara moja.
Akitoka shule au hata haonekani kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba kaja akasemaje huyo? Akasema kwamba my dear, sio Shilole tu, mtoto wa Joani, ushaona ako na skendo na ni mrembo na ni msomi, ni ana pesa ipo. Anasema yuko private sana na mambo yake ya mitandaoni. Sasa huyu mwanetu kwa sababu kwamba kweli kabisa anaishi nao vizuri wanaye. Kwa sababu kwamba Uchuzi wake jamani. Anasema kwamba mara mbili show kwamba mara mbili show likizo ya mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Okay, huyu hapa anasema kwamba kwa Shilole sio mara moja bali ni mara mbili.
Waona. Sio mara moja. Okay.
Likizo ya mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Okay.
Mwingine anasema kwamba nyesi ndio mlikuwa mnafurahia zile video kuvuja. Sasa komaeni nao. Mwingine anasema kwamba alishamkataa babake, kwa hiyo Paula babake sio P-Funk Majani.
Mtoto mwenyewe, baba mwenyewe alizipitisha hivyo.
Kwa maana yake kama baba anafanya interview yule sio baba. Kwa sababu baba anasema alishakataliwa.
Ya, kwa hiyo hahusika chochote yani.
Kwa hiyo hahusiki kwa chochote kile. Lakini damu bwana haibadiliki bwana. Damu ni damu bwana.
Damu ni nzito kuliko maji.
Kwa sababu kwamba na hawa hawa ndo walikuwa wanashabikia Kajala, kwamba walikuwa wanashabikia Kajala anatakiwa ajue wachawi wake. Hawa hawa ndio walikuwa wanataka zile video zitoke, kama sio wao yasingetokea haya. Sasa hivi mnajitia mnamuonea huruma. Pole sana Kajala, wamekuponza hawa si watu. Wakina Juma Lokole kesi mwageukia.
Lakini Juma Lokole naye si yumo. Kwamba sasa
Juma Lokole pia yumo kwamba nyie ndo leo mnasema oh Kajala pole, wakati nyie ndo mlikuwa mnasema video zitoke, ziachiwe.
kwamba ikiachwa video hapa watu wataziba macho. Maana ni hatari sana, inasikitisha sana. Tukutegemea kama ungefanya hivi. Lakini ndio hivyo, mambo mazito sana. Mimi naamini kabisa hata Kajala hakutegemea kama itafika huko mbali hivi.
Kweli.
Hakutegemea.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba babake haamini kile ambacho anakiona kwa mtoto wake. Kwa sababu kwamba ulikuwepo mama, ni maneno za wanaume suruali tu, umesikia kwa Insta. Mwingine sasa kwamba baba Paula ni Rayvanny na anatakiwa ahakikishe kesi anaimaliza. Shenzi kabisa.
Tena Baba Paula ni Rayvanny.
Sasa ndio nani?
Sio mpenzi wake.
Sasa kama Paula alishamkataa babake.
Atakuwa na babake mwingine.
Manake baba Paula sio Rayvanny eh?
Sio Rayvanny. Huyo Rayvanny ni mpenzi wake.
Baba Paula Rayvanny mpenzi wake bwana.
Mpenzi wake. Kwa maana yake kama kuna Aisha mkataa basi kuna baba mwingine tofauti na P-Funk.
Basi kwamba kwanza tuanze na huu mwandiko sio wako Juma, lazima utakuwa umeandikiwa. Kwa sababu kwamba we are sad kwa kweli, ila Juma as a woman, kwani wewe ni mdada? Au mwingine sasa kwamba wewe ni kwamba wewe ni mnafiki sana. Yule babake ana haki ya kuongea vile. Hapa Kajala anatakiwa ajitambue. Kwa sababu kwamba Juma jamani, as a woman. Kwa sababu kwamba Juma umekopi na kupesti, umesahau kufuta neno woman. Naona hapa lakini kashalirekebisha.
Kasha edit,
Kasha edit kwa sababu naona hiyo woman ambao wanaisema wao haipo kwenye ujumbe.
haipo. Typing hela.
Mwingine sasa kwamba sasa babake kaingilia wapi leo hii? Mtoto alipokuwa akiwatumia video na screenshot babake alikuwepo. Anasema banae tumefunga kwamba tuache tutunze swaumu zetu bwana.
Lakini huyo bado mtoto bado ana hata mashtaki yake kule polisi nimeona jina wametaja kama Paula Peter Paul. Kwa maana yake bado ni mtoto wa P-Funk.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.